Lakini kuna vitu viwili sikufurahishwa navyo. Kitu cha kwanza, dada mmoja angeniambia kabla alitoa ujauzito singemsaidia. Mtu mwenye nafsi ya kuwa nafsi nyingine singependa kumsaidia, lakini nimemsaidia na kapasua kapata negative. Alivyoniambia nikaona du, hili sikufurahishwa nalo. Lakini la pili, sikufurahishwa nalo, yani limenisikitisha, mtu ameshindwa kuja kutibiwa kwa kukosa nauli ya kutoka Bunju. Dada mzuri, amependeza, lakini nauli na ikapata negative vipimo vyote alichokuja nacho na shua amepata negative. Machozi yamewatoka Watanzania 40 kwa furaha, namna gani wamefanikiwa kwa muda mfupi sana. Haya yamenisikitisha. Lakini hili moja limenisikitisha ni huwezi kujua kama una neema kama hujamtizama aliyokuwa chini yako. Ukamtazama aliyokuwa chini yako utamshukuru Mungu kama una akili yenye kukua. Fikiria mwanamke mrembo anakosa nauli ya kutoka kuja kuonana na TR Msigwa. Kwa imekuwa kama bahati mimi kutangaza hii ofa ambayo nimeikamilisha katika siku ya leo, mtu kadunduliza kupata ile nauli ya kuja. Na sehemu mbalimbali wametoka, wanatoka Pemba, wanatoka mikoa tofauti tofauti, lakini wote nashukuru Mungu na wataozingatia ushauri wangu, virus kurudi kwao ni historia. Kwa hiyo kuna mtu mmoja kaniambia yuko Tabora, kama kwenda kwetu Kigoma, yuko anasema hajafanikiwa. Mimi naenda kuandaa shamba langu kwa kipindi cha masika, muda si mrefu nitasimama pale. Nachotaka kusema, mimi ndo nimesema hadharani kwenye viongozi, sio kwa viongozi, na ninaonesha ushahidi. Sasa wewe unanipigia simu, hutaki kunifata, hutaki kufuata process zile, unaniambia tu mimi sijapona. Naona kama ni mtu kachanganyikiwa hivi, tukutane. Hawa watu 40 wengine washawahi kutumia dawa zangu, lakini wamekuja leo wote nimepasua wote. Tukutane, tukae chini, tuone tatizo liko wapi. Usikae tu kwenye mtandao unatumwa na watu. Yaani hii ni salamu tosha wale wanaotaka kulingana na TR Msigwa. Msigwa si level yenu. Mimi nilikuwa na nidhamu kwa mwalimu wangu, nilikuwa mtumishi kwa mwalimu wangu, na akanambia hakuna atakayekuangusha kwa ule uhadimu, utumishi. Sasa kupambana na mimi kwenye taaluma ya HIV unapoteza muda ndugu yangu. Uwe profesa unapoteza muda, uwe si doctor si nani unapoteza muda. Sasa ni nani tokea tupate uhuru au tokea ugonjwa uingie katibu watu kwa kila mtu kwa dakika 25 watu 40. Wanawake, wazee, watoto wote tumemaliza. Na yule kijana wa Tanga maskini nimemwambia na nimemsihi aoe. Na dada yangu nimemwambia aje Jumapili, sio nimechoka watu 44 kuwatibu kwa siku moja, nimechoka sana. Kwa hiyo yeye nimemwomba aje Jumapili. Mtoto mdogo kazaliwa miaka 10 na kadhaa, anaishi na VVU. Tumepata wiki mpaka tumewasha taa ndo tumeona kimvuli kwa mbali. Iliyoonyesha positive tumerudia, tumepata negative. Kwa hiyo niwashukuru sana, lakini Mwenyezi Mungu muweza wa kila kitu. Sifa zote ziende kwake. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.